Je, ni kweli sinagogi ni msikiti? Je, ni kweli sinagogi ni msikiti? Kwa miaka nenda miaka rudi, katika nchi ya Tanzania na sehemu kadha wa kadha za Afrika Mashariki, kumekuweko na watu ambao wanalazimisha hoja ya kulitaja neno sinagogi kwamba ni msikiti. Na wako watu wengi wameondolewa katika imani yao ya Kristo na kupelekwa kwenye imani nyingine kwa kudai kwamba Yesu Kristo alikuwa Muislamu kwa sababu aliingia katika sinagogi, na kutokana na tafsiri walioitafsiri ikaonekana kwamba sinagogi ni msikiti na wale ambao wanaingia katika msikiti basi ni Waislamu. Labda nianze kunukuu maandiko kadhaa alafu twende katika tafsiri hiyo. Katika Luka sura ya 4 mstari wa 16, Biblia inasema, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Kwa hiyo anaonekana anaingia katika sinagogi siku ya Sabato. Na si mara moja, si mara mbili, utaona maandiko yanamuonyesha Yesu Kristo aliingia katika sinagogi na akifanya kazi mbalimbali zilizomleta. Na kwa mfano vile vile katika Luka sura ya katika Luka, katika hasa Marko, sio Luka zaidi, hasa Marko sura ile ya kwanza, tunamwona Yesu Kristo anaingia katika sinagogi, na maandiko mengi kadha wa kadha yanaonyesha kuhusiana na Yesu Kristo jinsi ambavyo aliingia katika sinagogi. Lakini katika Biblia nyuma kule kuna maneno kadhaa ambayo yanaitwa maneno magumu, na maneno hayo watafsiri ambao walitafsiri Biblia kutoka kwenye Kiingereza na kuileta katika Kiswahili walitafsiri neno hilo sinagogi kama msikiti wa Wayahudi. Msikiti wa Wayahudi. Kwanza, kwa nini walitafsiri neno hilo kwa tafsiri hiyo? Kwa nini walitafsiri kwamba ni msikiti wa Wayahudi? Kwamba kwanza ifahamike, wahusika waliohusika kutafsiri neno sinagogi kwamba ni msikiti wa Wayahudi, wengi miongoni mwao alikuwako ambaye alikuwa ni Muislamu na anatokea Zanzibari. Na kwa sababu yeye alikuwa ni mjuzi wa lugha ya Kiswahili, na tunapotafuta wataalamu wa kutafsiri mambo hatuangalii dini ya mtu, bali tunaangalia utaalamu wake bila kujali dini yake. Basi mtu huyo akachukuliwa na kuweza kuhusika na kutafsiri Biblia kutoka katika lugha ya Kiingereza na kuileta katika lugha ya Kiswahili. Sasa kwa nini alitafsiri au walitafsiri sinagogi ni msikiti wa Wayahudi? Kwanza ifahamike wazi, dini ya Kiislamu inafanana sana culture yake inafanana sana, mtindo wa ibada zake, mtindo wa imani yake na dini ya Kiyahudi. Mfano, Wayahudi hawaamini wala hawakubali kwamba Yesu Kristo ni Mungu, na Waislamu vivyo hivyo. Wayahudi hawakubali kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, nao vivyo hivyo. Wayahudi hawaamini kwamba kuna kuokoka duniani, na Waislamu vivyo hivyo. Sio hilo tu, lakini Wayahudi wana mitindo ya kutawadha na Waislamu vivyo hivyo. Sasa kumbuka, neno sinagogi halikujulikana mahali kokote. Ni kama neno friji. Neno friji limekuja kupatiwa Kiswahili chake miaka ya 2000 kuja 2000, kutoka 99 kuingia 2000, ndio nyakati hizo ndio neno friji limekuja kujulikana kwa neno kwa tafsiri ya neno jokofu. Hata TV, television hapo mwanzo haikuwa inajulikana kwa jina la luninga. Luninga imekuja kujulikana hivi juzi juzi tu. Live, neno live ambalo limekuwa likitumika kwa miaka nenda miaka rudi, neno la Kiingereza Tumekuwa tukilitumia katika vyombo mbalimbali vya habari kwa maana ya radios na vile vile televisions. Tulikuwa tunatumia neno live. Juzi juzi tu limetolewa kutoka katika lugha ya Kiarabia, lugha ya Kiarabu, neno mubashara ambalo tafsiri yake ni moja kwa moja. Kwa hiyo neno sinagogi halikuwa na tafsiri yake. Kwa hiyo wakaona wajaribu kuchukua kama dini ya Kiyahudi, muktadha wake, mtindo wa ibada zake unafanana na dini ya Kiislamu, wakaona waliite jengo lao la ibada, jengo lao la kujifunzia mambo ya imani, waliite msikiti wa dini ya Kiyahudi, sio msikiti wa Waislamu Wayahudi. Hapana, ni msikiti wa dini ya Kiyahudi. Ikumbukwe kwamba Uyahudi vile vile ni dini. Miongoni mwa watu ambao walikuwa kwenye dini hiyo alikuwako mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Sauli, ambaye baadaye aliitwa Paulo na baadaye akawa ni mtume. Wagalatia sura ya kwanza anajieleza mwenyewe. Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 13. Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 13, Paulo anasema mwenyewe. Wagalatia 1:13, maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi. Alikuwa kwenye dini ya Kiyahudi, na moja ya jengo ambalo alikuwa analitumia kujifunzia Torati lilikuwa linaitwa sinagogi. Sasa nirudi nyuma kwenye historia. Sinagogi tafsiri yake hasa ni nini? Neno sinagogi linatokana na neno la lugha ya Kiyunani linaitwa synagogue, ambayo tafsiri yake ni kusanyiko. Mahali kokote watu wanapojikusanya, wakijikusanya kwa lengo la Mungu, hilo kusanyiko linaitwa kusanyiko la Mungu. Kusanyiko hilo likiamua lijenge jengo ili kukusanyika, jengo hilo vile vile linaitwa sinagogi. Kwa watu wakikusanyika kwa lengo la kukusanyika, kwa lengo la siasa, na wakajenga jengo ambalo watu watakuwa wanakusanywa hapo kwa ajili ya kujadili siasa, jengo hilo au kusanyiko hilo litaitwa sinagogi la siasa. Wakikusanyika wakiwa na ajenda za kishetani, kusanyiko hilo litaitwa sinagogi la shetani. Na tafsiri hiyo inarudi katika inashabiana moja kwa moja katika Ufunuo Yohana sura ya 2 mstari wa 9 na Ufunuo Yohana tena sura ya 3 mstari wa 9. Katika Ufunuo Yohana sura ya 2 mstari wa 9, Biblia inasema hivi: naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Maana yake ni kusanyiko la Shetani. Ufunuo Yohana 3:9 inasema neno hilo hilo. Ufunuo Yohana 3:9, tazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo. Tazama nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda. Tazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani, nakupa walio wa kusanyiko la Shetani. Sinagogi lilianza wapi? Wana wa Israeli walipotoka Misri kuingia Kanaani, walikaa kama taifa la makabila yale 12 kwa miaka 120 wakiwa na uongozi. Kwa maana ya kwamba mfalme wa kwanza wa taifa la Israeli aliitwa Sauli na alitawala kwa muda wa miaka 40, na mfalme wa pili aliitwa Daudi ambaye alitawala miaka 40, miaka 7 Hebroni na miaka 33 Israeli nzima. Na mfalme wa tatu aliitwa Mfalme Sulemani. Mfalme Sulemani alikuwa na mtoto anaitwa Rehoboamu na alikuwa na mfanyakazi mmoja aliitwa Yeroboamu. Yeroboamu aliwe kupewa unabii kwamba angeweza kuja kuwa mfalme, na wakati Sulemani anataka kumweka mtoto wake kuwa mfalme, Yeroboamu alitaka kuingia katika ufalme kinyume cha taratibu. Mwisho wa yote Sulemani akataka kumuua. Alipotaka kumuua akakimbilia Misri. Alipokimbilia Misri, Rehoboamu sasa akaingia katika ufalme. Alipoingia katika ufalme, Rehoboamu akafanya kosa moja, akaenda kuwauliza washauri wake. Alikuwa na washauri wazee kama unavyosikia leo katika nchi ya Tanzania au nchi mbalimbali, rais anakuwa na washauri. Akawa na washauri wazee na washauri vijana.
Akaenda kuwauliza washauri wazee kwamba wazee, mnasemaje? Niongozeje taifa hili? Wazee wakasema baba yako alituminya mahali fulani, alituminya kwenye kodi, alituminya hapa na pale, basi wewe legeza kidogo. Akatoka hapo akawaacha wazee, akaenda kuwauliza washauri vijana. Washauri vijana akawauliza, walipouliza akaambia hawa kaba kweli kweli, hawa waminye kweli kweli. Rehoboamu akaacha ushauri wa wazee, akafuata ushauri wa vijana, akakandamiza sana taifa la Israeli. Alipowakandamiza taifa lile likapasuka vipande viwili, wakapasuka makabila, wakapasuka pande mbili, ukazuka ufalme wa kaskazini, ambao ufalme wa kaskazini ndio uliitwa ufalme wa Israeli, na wakamchukua Yeroboamu aliyekuwa mfanyakazi wa Sulemani wakamfanya kuwa mfalme wao. Kwa kulikuwa na ufalme wa kaskazini ulioitwa ufalme wa Israeli, na kulikuwa na ufalme wa kusini ulioitwa Yuda, ufalme wa Yuda. Na ufalme wa Yuda ambao ulikuwa ni wa kusini ulikuwa chini ya mfalme Rehoboamu ambaye alikuwa ni mtoto wa Sulemani, na ufalme wa kaskazini ulikuwa chini ya Yeroboamu aliyekuwa mfanyakazi wa Sulemani. Hapo taifa likagawanyika. Taifa lilipokuwa limegawanyika, na mgawanyiko huu ulitokea mwaka 922 kabla ya Kristo. Taifa lilipogawanyika, sasa nipo nazungumzia ufalme wa kusini, kwa sababu huu ndio ulikuwa una agano na Mungu. Ufalme wa kaskazini haukuwa na agano na Mungu, na baadaye taifa hili lilikuja kuangamia mwaka 522, lilienda utumwani Ashuru, na baadaye walipoenda wachache sana walirudi na hatimaye kuanzisha taifa lililoitwa taifa la Wasamaria. Na Yesu Kristo anakuja duniani anawakuta tayari Wasamaria ambao Wayahudi wanahesabu ni kama waliojichanganya na mataifa. Wasamaria walikubaliana kuoana na mataifa, walikubaliana kuoana na watu ambao sio Waisraeli, na hivyo wakawa wamekiuka agano la Mungu au maelekezo ya Mungu aliyesema msioane na mataifa. Kwa hiyo ufalme wa kusini sasa ndio nauangalia sasa. Walikaa pale kama taifa muda wa miaka 300. Manake mwaka 605 taifa la Israeli, taifa la Yuda ambalo lilikuwa linajumuisha makabila mawili, kabila la Yuda na kabila la Benjamini, walimwasi Mungu baada ya maonyo mengi kuambia wasiabudu miungu, wasiachane na Mungu. Mungu akaamua kulipeleka utumwani. Kwa hiyo utumwani wakatoka Kanani sasa, wakatoka pale Israeli sasa wakaenda utumwani Babeli. Mwaka 605 liondoka fungu la kwanza au kundi la kwanza, mwaka 605 fungu la kwanza, mwaka 597 fungu la pili, mwaka wa 586 wakawa Waisraeli wote wameondoka, kasoro watu wachache sana, wazee na wale waliokuwa maskini sana. Na miongoni mwa watu ambao waliachwa alikuwa Yeremia. Yeremia vile vile naye alikuwa ameachwa. Sasa walipokuwa kule utumwani, huko walipokuwa wamevamiwa na taifa la Babeli, walipokuwa wamevamiwa, mfalme Nebukadneza aliangamiza, alisambaratisha kabisa hekalu ambalo Wayahudi walikuwa wanakusanyika mule kumwabudu Mungu. Kwa walipokuwa wamekwenda utumwani hawakuwa na mahali pa kumwabudu Mungu. Sasa walipokuwa huko walilazimika kujikusanya ili wajifunze Torati, ili wajifunze sheria za Musa. Walipokuwa wamejikusanya, kukusanyika huko ili kujifunza sheria ya Musa, kusanyiko hilo ndilo lililoitwa neno sinagogi. Na walipokuja kujenga majengo, majengo yale yaliitwa masinagogi. Utaratibu huo waliendelea nao hata waliporudi tena waliporudi tena katika taifa lao pale pale walipokuwa wametokea baada ya miaka 70 waliporudishwa. Sasa utaratibu huo waliendelea nao kujifunza Torati. Kwa hiyo walikuwa ni Wayahudi wale wale wanajikusanya mahali ili kujifunza Torati, na hatimaye wakajenga majengo ili kujifunza Torati. Na katika majengo hayo yanaitwa masinagogi, waliruhusiwa kuingia mtu yeyote, Myahudi na asiyekuwa Myahudi. Hii ni tofauti na kwenye hekalu. Hekalu hakuruhusiwa kuingia Myahudi, lakini kwenye sinagogi waliruhusiwa kuingia Wayahudi. Sasa wale ambao wanalazimisha na kusema Yesu Kristo alikuwa Muislamu, na wengine wanaenda mbali wanasema alikuwa ni sijui ni Msabato. Tafsiri potofu kwa 100%. Je, kama alikuwa ni Muislamu, kwa nini Yesu mara baada ya kuingia kuwahubiria, vipi, kwa nini walimtimua na kutaka kumuua? Hiyo ni ishara ya wazi kwamba hakuwa mwenzao. Nini Yesu alifanya? Biblia inaeleza wazi kwamba Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea, sawa sawa na Luka sura ya 19 mstari wa 9 na wa 10. Kwa hiyo alijua waliopotea wanapatikana kwenye sinagogi. Kwa hiyo ililazimika kwenda kuwafuata hapo ili awatoe kwenye imani potofu awalete katika imani yake. Na mwisho wa yote walimkamata na kutaka kumrusha kwenye korongo. Inakuwaje? Unawezaje kumrusha Muislamu mwenzako wakati mmekuja kuabudu pamoja? Bila shaka Hakuwa Muislamu. Labda nisome kwa ajili ya faida wengine Luka sura ya 4 mstari wa 16. Sasa nitakwenda mpaka mstari wa 30 ili tuweze kuona kisa chote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa. Anapewa chuo, chuo ni Kiswahili kingine kinachomaanisha kitabu kidogo. Akapewa kitabu cha nabii Isaya. Sasa msikitini kuna Isaya? Msikitini hakuna Isaya. Msikitini kuna Qurani na hadithi za Mtume. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuhubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, yani akakifunga kitabu, akamrudishia mtumishi, akaketi, na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Wakamshuhudia wote wakiasajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake, wakasema, huyu siye mwana wa Yusufu? Akamwambia, hapana shaka mtaniambia mithali hii, tabibu, jiponye nafsi yako. Mambo yote tuliyoyasikia kwamba yametendeka Kapernaum, yatende na hapa pia katika nchi yako mwenyewe. Akasema, amina waambie ya kwamba hakuna nabii mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe. Lakini kwa hakika nawaambia, palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli zamani za Eliya, wakati mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6, njaa kuu ikaingia nchi nzima, wala Eliya hakutumwa kwa mmojawapo ila kwa mjane mmoja wa Sarepta katika nchi ya Sidoni. Tena palikuwa na wenye ukoma wengi katika Israeli zamani za nabii Eliya, wala hapana aliyetakaswa ila Naamani mtu wa Shamu. Wakajaa ghadhabu wote. Inakuwaje wanajaa ghadhabu wote? Wanamfanyia ghadhabu Muislamu mwenzao. Wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi. Walipoyasikia hayo, wakaondoka wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukingo wa kilima ambacho mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini. Lakini yeye alipita katikati yao akaenda zake. Wale ambao wanasema Yesu alikuwa ni msabato, inakuwaje msabato mwenzao anataka kumuangusha korongoni? Hakuwa msabato wala hakuwa Muislamu. Alienda kutaka kuwang'oa katika imani potofu waliokuwa humo. Kwa hiyo tafsiri sahihi ya neno sinagogi sio msikiti, bali maana yake ni kusanyiko, na jengo lolote likikusanya watu wanaohusiana na mambo ya Mungu linaweza kuitwa sinagogi la Mungu. Likikusanyika kuhusiana na mambo ya kishetani linaitwa sinagogi la shetani. Bila shaka umenielewa. Inawezekana ukawa na maswali mengine ya ziada. Namba zangu ni 0653 91 37 35, 0759 56 39 29. Mungu akubariki.